Yanga naweza kusema kwamba wengi kuwasikiliza wanasema kwamba Yanga ndio aliyekuwa amecheza vizuri zaidi siku hiyo, lakini ukiangalia tangu mwanzo ni kwamba Yanga aliingia kwenye mfumo wa timu ya Mamelodi. Nasema hivyo kwa sababu tangu dakika ya mwanzo mpira ulioanza, tutaona kipa jinsi anavyocheza na mabeki yake na nini nini, kwamba wao walikuwa wamekuja huku kuforce angalau itoke hiyo draw, wakiamini kwamba wakienda nyumbani kwao wanaweza kufanya hivyo, lakini mpira hauko hivyo. Wamejitahidi. Mimi nachosema kwamba Yanga alijitahidi kucheza vile, na kwa katika kucheza hivyo aliingia kwenye mfumo huo, lakini akakubali ili kusudi naye, maanake vinginevyo angefunguka, angefungwa zaidi, kwa sababu uliona kwamba 1 2 3 walikuwa wakiupata, alikuwa anaweza kufika golini. Lakini sasa tunasema kwamba kama waliweza nao kuamudu kwa kiasi hicho, waende vile vile nao wakaamudu. Sasa na watu kubali kufunguka goli, wale watakuja kwa tangu dakika ya mwanzo watataka kupata magoli ya mwanzo, lakini ifikapo half time kama hawajapata nao wanachanganyikiwa. Kwa hiyo sasa nao waende katika notion hiyo. Mimi ninachosema kwamba kama ukikubali kufika kwenye matuta, timu zote zina qualify.
Lakini unaona nafasi hiyo ya vilabu vyetu viwili kuweza kufika katika hatua hiyo ya matuta, unaiona hiyo nafasi kulingana na aina ya vikosi ambavyo wako nazo timu zote mbili?
Na ndio maana nikasema kwamba uwezekano wa kufika kwenye matuta upo, lakini kusema kwamba tumiliane misuli kwamba tunataka sisi tu wafunge goli 1 2 kule 3, hiyo ni ngumu zaidi. Lakini kumenyana nao kusema kwamba tunafunga njia, hiyo inawezekana.
Ukiangalia timu zetu zimekuwa na zikiruhusu magoli ambayo pengine ni madhaifu ya mabeki wetu. Simba ama Yanga inaweza kuhimili dakika 90 kufunga labda goli moja na kuweza kuzuia Mamelodi ama kuzuia Ahly isipate bao ile hali ziko nyumbani kwao?
Ile kuwa nyumbani ni kitu ambacho tunasema kwamba ni kasumba. Mimi nasema ni kasumba, uwanja wote ni nyumbani, kwa sababu kama huko alikuja huyu akaweza kupata goli moja na akupata la kuongeza, kitu gani kilichomshinda kuongeza kama ni bora zaidi? Sasa na sisi tunasema kwamba nenda kalirudisha hilo goli, na ukishalirudisha tena unafunga njia, usitaki tena kukimbia kimbia kusema ngoja niongeze la pili, hapo utakuwa umeshinda nao misuli, itakuwa ni ngumu. Na hao ambao walikuja wakasema wakawa wanacheza ili kusudi wapoze mchezo kusudi wapate hiyo draw, waliipata. Sasa na sisi kule nendeni na nyinyi mkapoze huo mchezo, inawezekana.